Taanza na wakuu wa mikoa wateule walio hapa leo, lakini nitakwenda wakuu wa mikoa waliohamishwa, waliopo kwenye vituo na wengine kama mnavyofuatilia. Nianze na Mtwara, Mheshimiwa Luteni Kanali Patrick Kenan Sawala. Kanali Sawala, tumekupandisha kuwa mkuu wa mkoa, na hii ni kutokana na kazi nzuri uliyofanya ukiwa mkuu wa wilaya. Tumeona tukupandishe kuwa mkuu wa mkoa, na kwa hivyo uzoefu wa ndani ya Mtwara wewe si mgeni nao, na tunajua utakwenda kutuwakilisha vyema. Lakini nikwambie tu kwamba mkoa wa Mtwara unapakana na jirani zetu wa kimkakati Msumbiji. Hivyo hakikisha kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama, lakini na kamati ya ujirani mwema iliyoko kule, mnafanya vikao vile mnavyokubaliana ili kuondoa changamoto, hasa changamoto za mpakani, lakini pia kutumia kamati hizo hizo kukuza biashara baina yetu. Kumekuwa na malalamiko kwamba tumeanza kufungua eneo, wamepita, biashara imekuwa. Sasa mkisimamia usalama na biashara ikikua, tuna mengi sisi ya kuuza Mozambiki kuliko Mozambiki kuleta kwetu. Kwa hiyo lazima biashara kule ifunguke. Lakini mkoa wa Mtwara pia ni muhimu kiuchumi kutokana na zao la korosho. Hivyo uende ukasimamie jitihada za serikali kuongeza uzalishaji wa zao la korosho. Mwenzio aliondoka amefanya vizuri, changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, lakini amefanya vizuri. Kwa nenda kasimamie uzalishwaji, uongezwaji wa zao la korosho. Lakini mbali ya uongezwaji wa zao la korosho, usafirishaji wa zao la korosho pia. Tumeamua korosho yote isafirishwe kutoka bandari ya Mtwara. Tumejaribu msimu uliopita na mpaka leo hatujapata lawama kutoka duniani kwamba korosho zilizopelekwa ni chafu. Tunaporuhusu korosho kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam, katikati hapo mambo mengi yanafanyika, lakini ikisafirishwa moja kwa moja kule tunakuwa tunapeleka zao zuri lenye sifa. Kwa hiyo kasimamie hilo. Mbali na hayo, serikali imeanzisha kongani ya korosho, viwanda vya kubangua korosho kule Mtwara, tayari tumeanza. Nenda kasimamie, nadhani mkikabidhiana mtaelezana. Kasimamie kongani ile isimame vyema, vijana wetu wa Mtwara wapate kazi kupitia kongani hiyo ya uchambuzi wa korosho. Kwa upande mwingine, mazao ya mbaazi na ufuta, serikali imepata soko zuri la mbaazi na ufuta kule India. Mwaka jana bei ilikuwa nzuri, watu walizalisha vizuri, na kwa sababu ya bei ya mwaka jana, mwaka huu watu watajituma kuzalisha zaidi. Nenda kasimamie vizuri wakati wa manunuzi ya korosho, ufuta na mbaazi, nenda kasimamie vizuri. Tumeamua mazao haya na yenyewe yaingie ghalani ili kuweza kupandisha bei, pamoja na kwamba tunajua tunaiuzia nchi moja, lakini ile nchi moja ina wanunuzi tofauti ambao lazima washindane, watu wetu wapate bei kubwa. Kwa nenda kasimamie na hilo. Lakini jengine, Mtwara kuna fursa za kiutalii ambao bado hazijatumika. Unaweza kwenda kuwa na timu ya kitaalamu na kuangalia fursa za kitalii zilizoko ndani ya Mtwara, ukaweza kuziibua na zikafanyiwa kazi. Zamani mikoa hii Mtwara na Lindi ilikuwa inaitwa mikoa ya pembezoni, mikoa maskini, lakini mikoa yenye rasilimali nyingi ambazo zikitumika vizuri, hii mikoa ina utajiri mkubwa. Kwa nenda kasimamie. Swala la ulinzi na usalama we mwenyewe unalijua vizuri, CDF yuko hapo, takujulisha yaliyoko Mtwara, takaa jadiliane. Tabora, Chacha Paul Mateko Chacha, tumekutoa kuwa mkuu wa wilaya, tumekupandisha kuwa mkuu wa mkoa again, kwa sababu Na hapa nataka niseme kwamba TAMISEMI sasa wameanza kufanya assessment, kutathmini utendaji wa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi na wengineo. Na kutokana na taarifa zile za tathmini ndipo tunapojua nani anafanya vizuri, nani hafanyi vizuri. Na ndio maana tumefanya mabadiliko haya. Kwa hiyo wakati mwingine mtu hafanyi vizuri kwa yeye mwenyewe alivyo, lakini wakati mwingine ni mazingira yaliyopo kwenye eneo lake. Kwa tathmini zote hizo tunazifanya. Sasa tathmini kwa upande wako Chacha imekuja vizuri na tumeona tukupandishe tukufanye uwe mkuu wa mkoa. Lakini mkoa wa Tabora huna ugeni nao, ulikuwa mkuu wa wilaya kule Kaliua, sasa unakwenda kuongoza mkoa mzima, nenda kasimame vyema. Changamoto zilizoko Tabora, au labda kabla changamoto, Tabora ni wazalishaji wazuri wa mazao mbalimbali ya kilimo. Aliyeondoka aliyasimamia vyema, na kwa sababu hiyo tulipeleka miradi mingi ya kilimo Tabora. Kwa hiyo nenda kasimamie mazao ya tumbaku, mazao ya pamba. Katika mazao ya tumbaku kuna changamoto ya mazingira. Jamaa zangu wale wanakata miti sana kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Serikali imeanza jitihada pamoja na kampuni zinazonunua tumbaku kupeleka teknolojia mpya ya ukaushaji wa tumbaku. Anzia hapo, fuatilia teknolojia isimame na mpunguze kukata miti. Lakini pia zao la pamba kalisimamie, wakulima waweze kunufaika na jasho lao. Zao jingine ambalo mwenzio anayeondoka lilifanyia kazi vizuri ni zao la asali. Tabora ni wazalishaji wa asali wazuri, lakini alilisimamia mpaka kukapatikana kiwanda cha kuchakata asali. Kwa nenda kaongeze uzalishaji na kuweka viwanda vidogo vidogo vya aina hiyo ili wananchi wapate ajira kule Tabora. Nimekuambia tumepeleka miradi ya kilimo. Tabora kuna mradi wa umwagiliaji maji eneo la Inala pale Tabora mjini, ambalo lengo lake ni kutatua changamoto ya ukosefu na upungufu wa chakula au kilimo duni ndani ya mkoa wa Tabora. Kuna mradi mkubwa sana wa irrigation. Nenda kausimamie, hakikisha unatekelezwa ipasavyo. Lakini mbali na hivyo, kama mnavyojua, serikali tumeamua kujitosheleza kwa uzalishaji wa mbegu. Kuna shamba kubwa la kuzalisha mbegu pale Tabora ambalo Wizara ya Kilimo wameanzisha. Nenda lisimamie tupate matokeo tunayo ya kusudia. Kuna vijimigogoro kidogo kidogo kwenye mradi wa Inala. Nenda kavisome na atakaye kukabidhi atakwambia kuna migogoro gani. Kaa kitako, sikiliza pande zote zenye migogoro na migogoro itatuliwe ili mradi ule uweze kufanya kazi na tuboreshe uzalishaji wa mazao yatakayozalishwa pale. Kwa hiyo nenda kafuatilie kwa karibu zaidi na uhakikishe kwamba lile lengo la serikali linafanikiwa. Songwe, Mheshimiwa Daniel Chongolo. Tunakupeleka Songwe. Songwe unaijua vizuri, unaijua ukiwa chamani, unajua matatizo yaliyoko Songwe, na ni imani yangu kwamba nimekupeleka wewe, najua Songwe unaijua vizuri, kwa utakwenda kuisimamia vizuri. Lakini Songwe inatuunganisha na Zambia na kuna Tunduma pale ambao kuna mambo mengi ya kiuchumi yanatokea pale Tunduma, and so uhalifu wa kiuchumi mwingi uko pale, ukwepaji kodi, ubadilishanaji wa fedha visivyo halali, mambo mengi yanatokea pale. Una Deidi wa upande ule mzuri mzuri kidogo ameweza kuongeza mapato ya serikali. Kwa nenda kasaidiane naye, mfanye kazi vizuri pale Tunduma, panaweza kuendesha mkoa na mkachangia vizuri serikalini. Kwa hiyo nenda kasimamie vizuri. Kuna matatizo ya kina TRA na nani, nenda kawasaidie ili wafanye kazi zao vizuri wakiwa pale.
Shinyanga, Anamringi Macha, uzoefu mkubwa ndani ya chama. Shinyanga na penyewe hali iko hivyo. Nimekupeleka wewe, umetulia, umekuwa, ulishapita kama DC maeneo kadhaa, najua Shinyanga utakwenda kuiweza. Nenda kasimame vizuri, uiongoze Shinyanga. Kuna changamoto zake, lakini mimi nitakupa maagizo kwenye maeneo matatu. La kwanza, kuongeza uzalishaji wa pamba. Nenda kasimamie uongezeshaji wa zao la pamba. Lakini agizo la pili, kupandisha ari ya wananchi kujiletea maendeleo. Pale kuna mabwanyenye kidogo, kuna kulalalala kidogo, kuna jamaa zangu wengi sana, Uarabu kidogo. Kazi mzigo mzito ni wa Mnyamwezi, lakini sio wengine. So nenda kasimamie watu wapate ari ya kuenda kufanya kazi na kujiletea maendeleo. Lakini la tatu ni kufuatilia kwa karibu kongani ya Buzwagi. Buzwagi kunaanzishwa kongani ya viwanda hasa kwa upande wa madini. Nataka ukaisimamie iwe successful. Hatujawahi kuwa na kongani ya aina hii, ndio mara ya kwanza tunaianzisha pale Buzwagi. Nenda kaisimamie iwe successful. Kwa hiyo in a nutshell ni hayo matatu, mengine nitakuja kukupeni nikiwapa wakuu wa mikoa kwa ujumla. Sasa kwa wakuu wa mikoa waliohamishwa vituo, kuna Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed ametoka Mtwara kwenda Ruvuma, na kwa sababu ulikuwa Mtwara, jirani yako Ruvuma, unajua yaliyopo na najua utakwenda kufanya vizuri. Uzuri Ruvuma hakuna changamoto nyingi kama Mtwara. Ruvuma changamoto kubwa, wakulima wakikosa mbolea ndio tatizo kubwa. Lakini Ruvuma kuna tatizo la kiusalama kule mbele kwenye mpaka huko, kunaitwaje sijui kule, kuna tatizo hilo. Nadhani tatizo jengine hapa alikotoka Mtatiro hapa kunaitwaje? Nadhani maeneo hayo, lakini vinginevyo Ruvuma kuko vizuri, nenda kaisimamie Ruvuma. Kisiasa haitakupa shida sana, wako vizuri, kwa hiyo nenda kaisimamie Ruvuma. Mheshimiwa Halima Dendego, tumekupeleka Singida, tumekubadilisha na Serukamba. Peter yuko wapi? Pale nadhani damu ya Peter haikuiva vizuri na viongozi waliopo, vineno vineno vingi, lakini kijua kwamba Peter ni mtendaji mzuri, ni mtendaji mzuri sana, ila nadhani alikuwa anajaribu kurekebisha mambo, wengine hawataki kurekebishwa, damu haikuiva vizuri, na nikaona nikimwacha twende naye mpaka kule mbele kwenye kazi zetu zile, wanaweza wakaharibiana. Kwa hiyo tukasema niwabadilishe. Halima, wewe ni mama, unaweza kulea. Pale kuna watu wa kulelewa kama mimi ninavyowalea nyie, na wewe nenda kalee Singida. Singida ni ndogo, lakini ina mambo yake. Kwa nenda kasimame ukalee Singida. Serukamba kutoka Singida unakwenda Iringa. Iringa papo vizuri, hakuna changamoto nyingi, nadhani utaelewana nao vizuri tu. Lakini ukiona unakwazwa kwazwa, Mtaka yupo jirani yako, anaijua vizuri Iringa, Njombe ndo hao kwa hao. Kwa hiyo atakwambia tatizo la hapa ni hili, kaa mstari huu. Kwa hiyo mtakwenda vizuri. Batilda, Mheshimiwa Balozi Batilda Burian, nimekupeleka Tanga. Kwa ulivyo hivyo nadhani utakwenda nao. Nadhani utakwenda nao vizuri. Waziri alikuwa anatumia maguvu sana, mnyapara sana. Sasa wewe na Tanga tulivyo, nadhani utakwenda nao vizuri. Usikubali wakuendeshe, lakini usibishane nao. Nenda kasimame nao vizuri. Maelekezo ya jumla kwa wakuu wa mikoa wote, baada ya kusema Kwa moja moja. Nimemwacha nani? Sawala nimekusema, nimekusema, nimekusema. Christina unaenda kuwa naibu katibu mkuu. Katusaidie kwenye mazingira. Kuna project ya clean cooking kwa wanawake wa Afrika, lakini lazima tuoneshe mfano hapa nyumbani. Hasa wanaume wale kina Mitawi, ukiwaambia habari ya clean cooking nini, yeye mwambie mazingira yameharibika na makemikali ya viwanda, mazingira sijui miti imekatwa nini, hiyo watakuelewa. Clean cooking wale hawaelewi. Kanisaidie kwenye issue ya clean cooking, tuanze hapa tuoneshe mfano. Target yangu ikifika 2030, 88% ya wanawake wa Tanzania wawe wanapikia nishati safi. Kwa hiyo mimi nakwenda kutumika kwa Afrika, lakini hapa ni wewe na mshauri wangu ndani ya ofisi yangu, lakini na wengine mtakaofanya nao kazi kwenye mazingira. Kwa hiyo kaisimamie ajenda ya clean cooking na mazingira kwa ujumla. Maelezo kwa ujumla kwa wakuu wa mikoa. Lengo la kuzungumza nanyi leo ni kukumbushana tu dhamana mlionayo. Nilishawahi kuambia kwamba mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais katika kipande kile cha ardhi alichokatiwa. Na kwa maana hiyo wewe ndiyo rais wa kule. Rais wa taifa, wa nchi. Mvua ikinyesha hakuna usingizi. Unajiuliza, wananchi wangu wa wapi watamka wamezama? Wapi nitasikia daraja limeporomoka? Wapi nitasikia watoto wamekumbwa? Wapi nitasikia? Hulali. Jua likitoka hulali. Je, wakulima watapata chakula kweli? Mwaka huu tutavuna kweli? Je, kuna hivi? Itakuwaje? Vyanzo vya maji viko salama kweli? Na nyinyi wakuu wa mikoa mnatakiwa muwe hivyo kwenye maeneo yenu. Nimeona a number of cases mpaka aje waziri mkuu azunguke huko akafungue maghala yalofungua mapikipiki, akafungue nini, akafanye nini. Wakuu wa mikoa mpo, lakini nanyi wakuu wa mikoa mnawaapisha wakuu wa wilaya ambao nao wamekatiwa kipande cha ardhi, wao ndo wakubwa pale, lakini mambo hayaendi, yanaenda hayaendi, yanaenda hayaendi. Nataka niwakumbushe kwamba nyinyi ndiyo marais wa maeneo yale. Shida yoyote ya eneo ile ni shida yako, ni shida yako. Kama nilivyo mimi na mawaziri na makatibu wakuu na nani na nani, na nyinyi kule mnao, unakuwa wilaya, una marasi, kuna madasi, kuna manani, hao wote wamewekwa wakusaidieni kazi. Sasa tukiwa tunakwenda tu business as usual, mambo yanatokea mpaka apite Makonda watu walie, na hivyo hivyo sivyo. Nikuombeni sana kila mmoja akasimame kwenye eneo lake alilopewa. Wewe ndio rais wa pale. Shida yoyote yako, mradi wowote ulioko pale, hata kama umeletwa na nani, ni wako, usimamie. Hata kama ni private sector, tumesema tunakwenda kufanya kazi pamoja na private sector. Kwa hiyo hakikisha, jua private sector anaweka mradi ule kuna nini, anafanya nini, ujue, sio kumwingilia, ujue. Kwa hiyo niwakumbushe tu kwamba wewe, nyinyi ndio marais wa kule. Shida zote, mambo yote ni nyinyi. Mimi nikichupa kumuuliza mkuu wa wilaya ni curiosity tu kutaka kujua kilichoko kule kama anavijua vizuri, lakini contact person wangu ni waziri na wewe. Naweza nikamchupa waziri nisimuulize, nikaja nikakuuliza mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, hebu niambie, nasikia kuna kukoje? Na nategemea jawabu iliyo ndiyo kutoka kwako. Kwa hiyo nyinyi ndio marais wa kule, simamieni mambo yaliyoko kule. Lakini jengine ni kusimamia kero za wananchi. Makonda amezunguka, mmeona mfano. Wananchi wana kero kadhaa, nyingine nyepesi tu za kutatuliwa kule chini, hawasikilizwi. Na wasiposikilizwa, zile ndizo kura zetu. Wasiposikilizwa, msipowasikiliza, akipita mwingine akwambia mimi nikiingia nitawasikiliza, watampa.
Kwamba sisi tumewapuuza, hatuwasikilizi. Kule ndiko kuliko ushindi wa chama kilichokuwekeni. Vinginevyo mkifanya vingine, wengine watakwenda wabebe ule ushindi waondoke nao. Kwa hiyo niwasisitize sana kusikiliza wananchi. Kuna wakuu wa mikoa, na hapa nataka niwapongeze na wala wasiote vichwa, maana sitowataja, wajijue tu kwamba kila wanapokwenda kusikiliza wananchi, mimi napata clip zao na nasikiliza na wasikilizaji, solution anazotoa, nini anazotoa. Kwa hiyo wapo wanaofanya regularly, wamejiwekea kwamba mimi kila tarehe hii nakwenda kusikiliza wananchi, regularly wanafanya. Kwa wale ambao hamjaanza au mnafanya kidogo kidogo mijini tu, hamshuki kule chini, hebu nendeni muwa surprise wakuu wa wilaya, asijue unakwenda, nenda tu, fika pale pape, hebu tunasikiliza wananchi bila taarifa, muone wananchi watakavyokuja. Wananchi wana shida sana kule chini, nendeni mwasikilize wananchi.
Nukta TV.